Habari za wakati huu ndugu mtazamaji na mfuatiliaji wa chaneli hii. Leo tupo tunapunga upepo mwanana kabisa, lakini wakati tunapunga upepo, twende tukajadili biashara ambazo unaweza ukazifanya mwaka mzima, yaani unaweza ukatengeneza pesa mwaka mzima kupitia hizo biashara. Lakini wewe kama ni mara yako ya kwanza kuangalia ujasiriamali, kuangalia haya masuala kupitia chaneli hii, tafadhali bonyeza alama subscribe ili uweze kuungana nasi, ili uweze kupata notification baada ya kuwa umesubscribe na kumalizia kwa kubonyeza alama ya kengele ili uweze kujifunza mambo mazuri kabisa kupitia chaneli hii. Kwa hiyo bila kupoteza muda, twende moja kwa moja tukaangalia hizo biashara ambazo wewe unaweza ukafanya mwaka mzima na biashara zile ambazo wateja lazima watazihitaji mwaka mzima. Twende moja kwa moja tukaangalia ni biashara zipi. Biashara ya kwanza ambayo unaweza kufanya na ukauza mwaka mzima na wateja wakahitaji mwaka mzima, biashara ya duka la nafaka. Hapa nikizungumzia biashara ya duka la nafaka, nazungumzia nafaka kama vile mchele, nazungumzia kama vile ngano, nazungumzia kama vile ulezi. Kwa hiyo hizi ni biashara zile ambazo unaweza wewe ukauza mwaka mzima, kwa sababu hapa nazungumzia nafaka, yani nafaka, yani vile vyakula ambavyo watu lazima wahitaji, na ujue kwamba mtu hawezi akaishi bila kula. Kwa hiyo ni lazima duka la nafaka watu watatafuta bidhaa ambazo zipo ndani yake, na wewe utaendelea kutengeneza pesa mwaka mzima. Kwa hiyo hiyo ni biashara ya kwanza. Lakini biashara pili ambayo wewe pia unaweza ukafanya mwaka mzima na wateja wakahitaji, biashara genge. Hapa nikizungumzia biashara genge, nazungumzia ndani yake vitu vingi sana. Hapa nazungumzia matunda, nazungumzia mboga mboga, nazungumzia kama ndizi, vitu vingi ambavyo vinahusiana na masuala ya kula, masuala ya kupika ambavyo vinapatikana kwenye genge. Lakini biashara nyingine ambayo unaweza kauza mwaka mzima pia ni biashara kama vile kuuza sabuni ya unga ama sabuni ya kipande. Tuelewe kwamba watu wanafua, watu wanatumia hizo sabuni kwa ajili ya matumizi mbalimbali ya kila siku, na watu wanakuwa smart na watu wanakuwa safi kila siku. Kwa hiyo lazima watahitaji sabuni ili waweze kufua nguo na matumizi hapa na pale kama vile kudekia na vitu mbalimbali. Lakini biashara nyingine ambayo tumeona ni ya lazima ambayo watu watahitaji ni biashara ya kuuza mafuta ya kula. Kama unavyojua, mtu lazima kila siku apike, na kwa kiasi kikubwa kila mtu anatumia mafuta wakati wa kupika, masuala ya jikoni hapo nazungumzia. Kwa hiyo biashara ya mafuta ya kula ni biashara ambayo kila mtu lazima atahitaji kila siku. Isitoshe, kwa siku mtu anatumia mafuta hata kiasi kikubwa karibia robo ili aweze kukamilisha masuala ya kupika, yani masuala ya jikoni. Kwa hiyo hizo ni biashara chache ambazo watu wanahitaji, yani bidhaa ambazo watu wanahitaji, na ni biashara ambazo wewe unaweza ukauza mwaka mzima. Kwa hiyo baada ya kumaliza hizo biashara, nikutakie siku njema, nikutakie majukumu mema. Usisahau kusubscribe, usisahau kushare na mwingine aweze kuona, aweze kujifunza, aweze kujua namna mambo yanavyoweza kwenda kwenye ulimwengu wa biashara na ulimwengu wa ujasiriamali. Asanteni sana.